Hii wiki ya huduma kwa wateja kimsingi si wiki ya kufurahia sana, lakini kwetu sisi watumishi ni wiki ya kutafakari kwamba huduma ambazo tunazitoa kwa wateja wetu, je, zinatosheleza? Wateja wanaridhika na kile ambacho sisi tunawapatia tukiwa kama watumishi? Lakini je, bidhaa ambazo tunazo zinakidhi mahitaji ya wateja? Nikisema bidhaa maana yake ni huduma. Huduma ambazo tunapata hapa, akaunti hizi ambazo zipo katika makundi tofauti tofauti, ndio huduma zetu sisi ambazo tunazitoa. Akaunti za amana, za akiba, hivyo ndio huduma zenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni kitu chema. Nimepita nikiona maeneo mbalimbali watumishi wakiadhimisha hii siku katika namna tofauti, lakini pia wateja mmepata muda wa kuzungumza zaidi na kuelezea namna ambavyo mnapata huduma hizi. Taasisi za kifedha ni kiungo muhimu sana katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Tunategemea huduma zikiwa bora zaidi hapa zinasaidia pia na nyinyi kuweza kuzungusha fedha zaidi. Lakini pia tunategemea huduma zikiwa nafuu kwa maana ya upatikanaji wa haraka, riba ndogo, lakini pia huduma ya fasta fasta, na kadri siku zinavyoenda mnaona ambavyo kila siku tunaendelea kuboresha. Sasa hivi unapata huduma hata ukiwa uko pale ndani kwako chumbani, saa 6 za usiku ukishika tu simu yako unaweza kupata huduma yote ambayo unahitaji. Ni jambo jema sana. Mimi rai yangu kwetu sisi watumishi, yani ukikata hapa mimi pamoja na nyinyi huko, tuendelee kutoa huduma bora kwa wateja, kwa sababu bila ya kuwa na wateja hawa hakuna benki.
Kabisa.
Bila kuwa na wateja hawa hakuna mtu atakuwa anaamka asubuhi kwenda mahala popote, kwa sababu hauna kitu cha kwenda kufanya. Na kwa kuwa malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kila wakati, mahala popote na muda wowote, naomba niwahakikishie wateja wote ambao watakuwa wanakwenda kwenye taasisi za kifedha katika mkoa wa Rukwa tutapata huduma bora. Maboksi ya kuandikia maoni yapo na yapo wazi, lakini simu za kutoa maoni zipo na zipo wazi muda wowote. Ni haki yako kupata huduma bora. Yaani huduma bora ni wajibu wetu sisi kukupatia.